Asa binti yuko ndani ya gari la bosi. Sasa bosi anamshangaa kwamba unajua kufanya nini hapa? Sasa kwamba hutaki kuniona, hutaki kuolewa na mimi. Anaambia nimekuja hapa nina jambo inabidi nikuelezee, lakini muda huu anaangalia nje kuona kama Minwoo amepita au hajapita. Sasa bosi na sekretari wake anashangaa kwamba shida yako ni nini? Anasema unajua nimekuja hapa. Bosi anambia lakini mimi bado na mpango wa kuoa na nataka nikuoe vizuri tu. Anambia hey, nimekuja kwa sababu na nimekuja kukuambia vizuri kabisa ili unielewe na usiweze kunicontact tena. Sasa bosi anamuuliza ndo mpaka uje kwenye gari langu niambie hilo jambo? Anambia ndio, ili sasa uweze kuelewa vizuri. Kumbe ni yake kwa ni kumkimbia tu mimi, asiweze kumuona kwamba upo na nguo hizo na upo katika mazingira ya design hiyo. Kwa hiyo jamaa alivyopita na alivyomaliza ku make point yake akasa anaondoka. Bosi anamuuliza sasa kwa nini hutaki yani mimi nikuoe? Anasema kwa sababu tu sipendi jinsi tu mwenyewe ulivyo, yani upo upo tu unaenda kaa unarudi hivi ueleweke, yani sio type zangu za wanaume. Kisha huyo akaondoka zake. Baada hapo akutana na Yongseo, akawa anamcheka kweli. Binti anamuuliza yani serious, haya ndo mazingira yeye kunicheka? Yaani mimi nakwambia story inavyotokea afu unanicheka. Anaambia hapana ndugu yangu, hata kama ingekuwa wewe ungecheka. Yaani kwa hiyo ukaingia kwenye gari yake afu kana kumwambia kitu ambacho uko ushamwambia dakika kadhaa nyuma. Anaambia wewe shoga yangu, mimi kwa sitaki mimi nioa nikute kwa design ile. Kuna maana ikabidi niingie mule, hata kama ingekuwa ungefanyaje? Okay, anyway, nakuelewa lakini ninachekesha balaa. Sasa Andre anamuuliza kosa tufanye kuhusu jambo la masuala sijui jamaa kutaka kuoa na nini? Yongseo anasema wewe bwana muache tu. Yule pale itafika muda tu atazoea mwenyewe alafu ataamua tuache kututafuta. Kwa hata usiwe na wasiwasi wa nini. Andre anambia basi sawa, kama hivyo basi tuondoke maana muda ushaenda. Anaambia hivyo nakumbuka siku ambavyo nilikwambia kwamba nilikutana na mkaka mmoja hivi handsome sana. Sasa ilikuwa katika mazingira haya, ilikuwa katika duka lile pale. Kwa nataka tukae kama dakika kadhaa tena tuone kama vile atapita au ni vipi. Sasa wakati anaenda kupiga story, yule jamaa akawapita juu kwa juu bila wenyewe kuona. Kwa rais wakakaa sana mpaka muda ukaisha, alafu basi wakaamua zao tu kurudi nyumbani. Sasa huko nyumbani kwa president, mzee anafurahia kweli kwamba hatimaye huyu mjukuu wake anapata nafasi ya kwenda sasa kuoa. Anaambiwa njoo, nilikuwa nawaza nini mjukuu wangu? Nilikuwa nawaza kwamba ile sherehe yako ya harusi tufanye katika hoteli yetu sisi. Sisi pia tuna hoteli kubwa afu ina ukumbi mkubwa sana wa sherehe. Basi tunaweza tukafanya harusi yako huko huko, kwa hiyo itakuwa sio shida kabisa. Mjukuu anambia babu unafurahia sana. Yaani utafikia harusi ni ya kwako vile. Anaambia hamna. Haya mambo ni mazuri, wewe unachelewesha chelewesha tu. Kwa hiyo tunafanya huo mchakato, wala hamna wasiwasi. Mzee siku alikuwa na furaha kweli kweli. Kijana anambia inaonekana kweli kwamba huyu binti amenipenda kwa sababu amenitext hapa kwamba nataka tukutane baadaye. Hey, kweli nataka mkutane baadaye? Hebu nionyeshe basi, nionyeshe. Mjukuu anambia mzee naye vipi bana? Basi kutoka hapo President Kang ikabidi amtext yule dada kwamba bana tukutane basi baadaye tuongea masuala vizuri. Maana nishakwambia kwamba mimi nataka nioane na wewe. Basi Yongseo akamwambia Henry kwamba bwana president kanitafuta, alafu anasema kwamba nataka tuonane baadaye. Henry anasema sasa hiyo ndo perfect opportunity. Nenda kule kwake afu mwambie ukweli kwamba bwana yule alikuwa ni mtu mwingine kabisa tofauti na mimi. Na wewe ulimpata wapi? Walikuwa washapangiana mistari kabisa. Yongseo anasema inabidi mwambie kwamba nilikupata katika site fulani tu hivi ambao watu wana fake kuwa watu wengine, lakini kwa sio mtu sahihi kabisa. Mtu sahihi ni mimi, na kwamba tumuombe msamaha afu mambo yote yaishe. Hapo fresh fresh. Kutoka hapo Henry yeye akaenda zake kazini kuendelea na shughuli zake za siku hiyo. Wakiwa kule kazini kama kawaida, sio unajua jinsi ambavyo watu hapo wakikutana wakaanza kubishana bishana mule ndani, mara story story zinaendelea. Mara ghafla pembeni pale kwa mdada ambaye alikuwa amekaa karibu na Henry ikapigwa simu afu imeseviwa Minwoo. Henry alishangaa sana, Minwoo na kwani mpigie huyu dada? Basi alipomaliza tu kuongea naye anaambia bosi wake mtu wa CEO kwamba namba madam niondoke kidogo kama dakika 15 hivi afu nitarejea, naenda kukutana na mtu wangu Minwoo. Andre anashangaa, mtu wako? Mbona mimi tunamkubali wewe, unakuja tena ni mtu wako? Akaanza kuwaza, lakini hasa umekutana tu ni siku kadhaa tu za usiku ambao tulikuwa tunaenda kula katika mgahawa ambao jamaa anafanya kazi. Imekuwaje umeshakuwa wapenzi afu mimi ndo namfukuzia? Da, yani Andre alipata wivu kinoma noma. Afu binti ndo akaa huyo anatoka zake kwenda kukutana na Minwoo. Andre akaamua amfuatilizie kwa nyuma kuona kwamba nini ambacho anaenda kufanya. Kufika pale akabado anawaza kwamba kweli yule anaonekana mtu wake. Yaani mbona imekuwaje amenipiku mapema kiasi hiko? Alafu kweli hawa kweli ni wana date au binti tu anataka azagaze mambo. Alafu ule kushikana kushikana ni vipi? Mbona paka anapeana zawadi? Kweli anaweza kani kitwe. Mara Minwoo akasimama anataka kuondoka. Hey! Binti akaanza kama nikisema nikae hapa nitakamatwa. Minwoo kwanza ataniona, alafu binti atahisi kwamba vile nafuatilia mambo yake. Kwa hiyo ikabidi atafute namna ya kutoka. Kuna jamaa mmoja akana kikati hivi cha kusambazia chakula, akaamua naye ajibanze hapo hapo aondoke ili wasiweze kumuona. Sasa akiwa anarudi ofisini anajiambia, Andre na yeye ni mjinga sana. Kweli ndio mambo ya kufuatilia, baadaye ufanye kazi unaenda kufuatilia mambo ya watu. Kweli uko serious kweli? Basi akana ingia zake mlangoni, ame sign in pale kwa ajili ya kuingia ndani. Mara bosi anatoka kwenye elevator. Hey, na akimwona sasa atakumbuka kwamba ndio yule kutana kwenye date. Mama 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 mama. Binti ikabidi basi aanze kugeuka nyuma akimbie chapu. Alafu bosi akaona kwamba hey, huyu binti kwani ana shida gani? Kufika kule mbele Mara akaisha kugongana na mtu. Sasa ile kitendo cha kugongana na kwamba masendo, sendo moja ikaruka hiyo ikaenda mpaka kumpiga bosi mpaka akaanza kutoka na damu puani. Watoto wanasema mama yangu jamaa amekufa leo. Na hivi bosi wewe ni mkaksi. Bosi akashika ile sendo anauliza ni nani alipiga na hii sendo? Kucheki hivi mazingira akamwona yule msista hana sendo moja. Akasema ni yule msista mwenye lab coat, akaanza kumfukuza. Muda huo pua yake inatoka damu. Akafukuza fukuza fukuza. Anaambia simame binti, wapi ni kukimbia, mara kwenye mangazi, mara wapi. Wakafika mahali fulani kwenye lifti, bosi akamwoya. Wakati lifti inafunga akaingiza sendo yake. So mlango automatically kafunguka afu akaingia ndani. Alipoingia mwe ndani anamuuliza ni kwa nini umerushia hii sendo? Binti nakuuliza wewe, kwa nini umerushia hii sendo? Anaambia mkuu, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Nilikuwa simaanishi kufanya hivyo, iliniteleza, tunaomba unisamehe. Kucheki jina lake ni yule binti Sinandri na anampenda sana jinsi ambavyo anafanya kazi. Anaambia binti, kwa nini unafanya mistake kama hizo lakini? Anaambia nisamehe tu boss, yani hata sikuwaza. Anasema basi kama ni hivyo sasa kwa nini ulikimbia? Anasema kwa sababu niliona kwamba damu inakutoka puani, afu nikawaza kwamba unaweza ukanigombeza, maana sema wewe ni mkali, ndio maana ikabidi nikimbie. Jamaa alivyoona kwamba binti anapata tabu kweli mpaka jasho linamtoka, akaamua mrudishie tu. Anambia okay basi hebu ivae tu, mambo yasiwe mengi. Anaambia ndo Shinhandri, ile idea yako ya bucket list fish ilikuwa kali sana. Uliipenda? Na ile pale ya vegetarian dumplings nayo ilikuwa ni unyama sana. Nasema you know uliona? Lakini place ya kupitishwa. Anambia ndio kupitishwa na lakini niliona, mimi yani niliona. Anasema ndio. Yani nilijua tu kwamba mtu anajua kuirecognize. Lift ilivyofunguka binti akakimbia. Bosi anasema anyway una act strange lakini napenda jinsi ambavyo unafanya kazi, kwa hiyo hamna tatizo as long as kwamba kazi inaenda. Kuwa na amani, lakini jinsi ambavyo unafanya mambo yako ni kama mtoto wa darasa la pili hivi. Siku ikaenda hatimaye ikafika usiku. Sasa huo usiku Yongseo alikuwa na safari yake ya kwenda mahali fulani. Kufika pale akuta kama vile parking haielewi, kwa hiyo ikabidi aanze kurudi reverse afu atafute namna ya kufanya. Muda huo secretary naye alikuwa na gari yake nyuma alivyokuwa hata angalia, akaenda kuishia kumgonga tu. Yongseo anatoka ana hasira bara kwamba ni mjinga gani ambaye hajui hata kuendesha. Anafika pale anakuta ni yule jamaa ambaye anampenda. Sasa unajua niko very busy, kwa hiyo naomba hebu chukua hii business card then utanipigia tu afu tutaweza kufix haya mambo. Nitakutengenezea tu gari lako, hamna shida. Kumbuka alitoka kwamba yeye ndo ana kesi kwa sababu yeye ndo kagongwa, lakini sasa hivi yeye ndo ana offer kufix gari ya mtu. Secretary anacheki hivi imeandikwa Jin Young Seo kutoka Marine Group. Anaambia wewe ndo Jin Young Seo? Anaambia ndio, wewe kuna shida? Bosi naye akatoka ambia kuna shida kubwa sana kwa sababu wewe ni fake Jin Young Seo. Fake? Yaani unamaanisha kwamba mimi ni fake? Anaambia binti, hivi unajua kwamba pia kuna kesi za kutumia majina ya watu ovyo na unaweza ukafungwa kabisa. Anaambia unaongea nini? Yaani what do you mean? Anaambia mimi nilienda na kwenye blind date na Young Seo na sio wewe, maana kumbuka sura yake. Akakumbuka mama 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 tushakamatwa. Ikabidi basi akae naye sasa ndo aanze kumuelezea. Anaambia mkuu, unajua mimi haya mambo ya blind date sijui ndoa za kupangilia ni mambo ambayo mimi siyakubali sana. Kwa hiyo nikaamua nimtafute mwanamke aje kwa niaba yangu. Bosi anamuuliza umemtoa wapi? Anaambia mimi hata simfahamu, nafikiri hata namfahamu basi hata kwa sura. Kuna watu tu ambao wenyewe kazi zao ndio hizo, yani ukitaka waje walie msibani kwako, waje sijui wacheze kwenye harusi yako, waende kwenye shughuli zako badala yako, ndo wanafanya hizo kazi kwa hata simfahamu. Bosi anambia umfahamu eh? Mbona kama kuja na pochi ya design hiyo? Anambia hamna bwana, ile pochi yake ilikuwa ni Laurent, ili ni Coronel. Anamwambia sasa kama humfahamu inakuwaje kama unajua pochi iliyokuja nao? Alivyomuuliza muuliza maswali matatu akaja kugundulika kwamba kumbe anamfahamu. Anaambia unajua wazee katika familia zetu wataghadhibika sana hicho ambacho umekifanya. Anaambia ndio naelewa rafiki yangu, lakini basi nisamehe na wewe. Anaambia sawa, lakini kabla sijakusamehe vizuri, naomba itabidi huyo mtu umlete. Mtu gani? Sio mdada ambaye amekuja badala yako, wewe ambaye ibidi nimuue, mlete hapa inabidi tuongee naye. Basi walivyotoka hapo, Yongseo akampa stori nzima Henry, lakini hakumwambia ukweli wote. Sasa Henry alivyomuuliza kwamba hey, imekuwaje? Anambia ilikuwa unyama tu, ameelewa, kila kitu kipo fresh. Kwa hiyo binti akawa hana wasiwasi, akalala usingizi mzuri kwa mara ya kwanza katika hizi wiki kadhaa. Lakini asubuhi wakati binti ameendelea kulala, Yongseo akatokea mapema sana kabla hata ndege haijaamka. Anamwamsha binti, anambia nasema nataka nikupeleke. Mara hii yani asubuhi hiyo ndio unipeleke mahali? Anambia ndio shoga yangu, kwa sababu nimekupa stress hizi siku kadhaa, nataka nikupeleke mahali. Kwa hivyo akamtoa hapo, akampeleka kwenye duka la nguo, akaenda kununua nguo moja nzuri sana mpya. Anamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Anaambia ni basi kukushukuru tu. Kutoka hapo akampeleka sehemu akapigwa makeup nzuri sana. Anaambia shoga yangu, kwani leo kuna nini? Kwani tunaenda wapi? Anaambia usijali, ni out front ambayo mimi nimeipanga, kwa hiyo wewe kuwa na amani, kula makeup hapo uwe sawa. Anaambia subiri. Hii makeup hii na kunijaza kiasi hiki. Wakati sisi tulikuwa tunatoka huwa tupigage makeup kiasi hichi. Useme enda kwenye blind date nyingine.
Binti, mimi sifanyi hiyo shughuli tena. Yaani ilikuwa ni mara ya mwisho nilipofanya. Anaambia usijali bana, sio kwenye date. Sikupeleki kwenye date. Serious tena, tunaenda kwenye jambo jingine, hata usiwe na wasiwasi. Kutoka hapo basi wakaingia hotelini kwa ajili ya kwenda kupata mlo. Wamefika pale, Yongseo anaambia Andre, mnisikilize. Yule president wako President Kang anakuja sasa hivi. Nani? Anakuja wapi? Anakuja hapo kufanya nini? Anaambia nisamee ndugu yangu, yani wakati tunaongea ongea pale nilishindwa kabisa kuunganisha maneno, kwa hiyo anajua kabisa kwamba sisi ni marafiki. Kwa sababu unakuja kufanya nini hapa? Amesema nataka kukutana na wewe. Sasa subiri uniambie kabla tujaja hapa. Ambaye ndio nilikuwa sina namna ya kufanya, kama ningekwambia usingekubali kuja hapa, kwa hiyo anakuja. Kwa hiyo wewe cha kufanya tu, wewe mwambie tu, muombe msamaha, maana amesema kwamba shida yake anataka tu apate msamaha. Kwa hiyo muombe msamaha, alafu mambo yote yatakuwa shwari. Alafu mimi naondoka. Unaondoka tena? Sisi tunakaa wote. Hamna, nyinyi wawili tuongeeni, alafu baadaye mkishamalizana wewe utanitext alafu nakuja kuchukua. Binti naye akajaribu basi kukimbia aondoke hapo. Ili anatoka tu ameshikilia mazaga yake. Bosi akawa hapo naye anakuja. Kwa hiyo ikabidi arudi alafu aweze kucompose. Ila akati kwenye kiti hivi mazaga yake yakaanguka. Anajaribu sasa kuyaokota ili aweze kukaa sawa, ikabaki kitu kimoja pale chini, alafu bosi ndo akakiokota. Anaambia tumekutana tena Miss Fake Jin Yong So. Basi ikabidi basi wakae pale sasa aanze kuongea. Sasa kile ambacho bosi alikuwa amekishika ilikuwa ni flyer ya ofisi ama mgahawa wa kukuchoma. Anamuuliza binti, wewe unafanya kazi kwenye mgahawa wa kukuchoma? Anaambia hapana mkuu, ni vile tu familia yangu ndio inamiliki huo mgahawa. Ah, ni shilingi ngapi sasa? Anaambia kuku wale ambao ni wa kawaida tu hivi ni woni 16,000, lakini akiwa na pilipili 17,000. Sijakwambia kuhusu kuku wewe mjinga. Nasema shilingi ngapi umelipa ili uje unifanyie ujinga ambao umeufanya? Unajua mkuu ilikuwa ni woni 800,000. Hey. Yaani kunipotezea muda wote kwa ajili ya woni 800,000 tu. Sasa unajua mkuu, mimi nilimwambia, aliniambia wewe nenda, mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda. Lakini akalazimisha tena akaniambia wewe nenda, mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda. Lakini baadaye akaniambia kama atanipa woni 800,000, na mimi basi nikakubali, nikaamua nende hivyo hivyo maana nilikuwa nina shida kidogo. Ananiambia kwa matusi yote yale ambayo umenifanyia mimi ni kwa sababu ya woni 800,000 tu. Kuniita mimi sijui kama ndege, sijui eti mimi sina muonekano kwa sababu ya woni 800,000 tu. Ananiambia unajua nini mkuu? Mimi najua kabisa kama siwezi kukulipa, siwezi kukulipa kwa fedha au kwa chochote kwa sababu najua tayari unazo, lakini mimi naahidi kabisa kwamba nitabadilika. Na kama ukihitaji favor yangu popote pale, unaweza ukaniambia mimi afu nitafanya kwa moyo wangu wote. Anaambia basi sawa, mimi nipe namba yako sawa vizuri ili siku nikikupigia simu nifanyie hiyo favor. Na kama usiponifanyia hiyo favor, unajua nitafanyaje? Nitakuja kutokea katika hiyo nyumba yenu hapo ambako mna mgahawa wa kuku. Basi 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 baba, namba yangu ni, akamtajia pale. Alipomaliza kutaja akamwambia jina lako ni nani? Anaambia naitwa Shina. Kumbuka. Nikimwambia Shina Andri, anaona kama mimi ni mfanyakazi wake. Mimi naitwa Shin Geum-hui. Basi akaisave ile namba. Alafu yeye akasave kule bosi mjinga mjinga. Kwa basi walipomalizana hapo wakaachana. Sasa wametoka, Andre anasema nikimkamata huyo Yongseo. Ni asi hatuamini macho yake. Na hivyo akawa hapokei simu. Basi akaamua kurudi kule nyumbani ambako pia ndo mgahawa ulipo. Kufika pale akuta Yongseo anatoa matakataka. Kimsingi Yongseo ni rafiki mzuri. Japokuwa ni kwamba yeye ni bosi wa ofisi kubwa ya Marine, lakini ni mtu ambaye huwa anaenda katika mgahawa wa huyo rafiki yake alafu anafanya fanya baadhi ya kazi, wanapiga story na wazee. Kwa hiyo kama anafahamika. Alivyomwona hivi akamwambia akaenda pale akamkwida. Ambaye mjinga, yaani ulichonifanyia leo wewe? Mungu ndo anayejua. Basi wakaingia chumbani wakaanza kuongea. Anambia sasa uko upokei simu? Yaani kama vile mimi singekuwa akili yangu pale ya chap chap kubadilisha jina, ningekuwa mimi ningefukuzwa leo. Anambia lakini sikuwa mna shida, mshamalizana. Tumalizana kivipi? Watu tayari ashajua mimi nakaa wapi. Ameshajua paka wazazi wangu mimi wana mgahawa wa kuku. Anambia sasa amejuaje? Anambia sikuwa na kubwa nizi nimeenda nazo kwa bahati mbaya. So mbona mwisho mimi sikuenda kwenye date ya birthday yangu na wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo nimeamua kama vile niwapelekee hizo coupon waje kupata chakula hapa kwenye mgahawa wetu, iwe kama vile kuwashukuru hivi. Binti akaanza kumpiga. Sasa kuna mimi na nani makupo na yeye kwenye date kama ile pale? Anambia kwa sababu unanipiga mimi, mimi inabidi nikupige wewe. Akaanza kumkwida tena. Wewe umeleta ujinga wote. Mama kaingia, we Andri. Kwa nini unamshika hivyo mwenzako? Yaani kwa nini unamkuda hivyo mwenzako? Kwa nini una shida gani wewe? Mbona hasira ya ajabu ajabu wewe? Bado akaanza kumpiga. Anambia mama, wewe tu jinsi ambavyo kile ambacho kinaendelea hata ukielewi, alafu unanipiga mimi tena bado umpige huyu Yongseo. Kama unampenda sana huyu Yongseo basi mlee badala ya kunilea mimi. Yaani unanipiga mimi wakati wewe ndio mwenye shida. Mama akaendelea kumpiga tena. Yongseo sasa, mama tafadhali usimpige. Yaani kuna kitu ambacho kimetokea mimi ndio nimekisababisha. Naomba usimpige tafadhali. Ambia hata kama kuna kitu kimetokea ndio akupige kiasi hichi. Mama anatoka ndani anasema ni binti sijui ni sijui. Mimi hata siwezi kumuelewa sijui yukoje. Hasira yake ameyatoa wapi? Mwana wa kiume anasema utafia jua hasira ameyatoa wapi? Sikatoa kwako mama. Yeye anasema moyoni moyoni. Basi baadaye binti akawa amelala usiku huo, amelala vya kutosha tu. Mida kama saa 10 hivi akapigiwa simu. Sasa ile simu kuangalia kama nani kapiga, akaamua kupokea tu. Alafu akaanza kuongea, "Hey, hello." Yule mtu anambia, Miss Gumhui, upo salama? Anambia ah, jamani, yani nyie simu za matapeli paka saa 10 alfajiri. Si mtu pigie simu za utapeli hiyo mida ya mchana huku saa 6 saa 7 tuko hata kwenye kwetu tuna hela. Unatupigia hadi saa 10 alfajiri. Anaambia hii sio prank call. Yaani bado tu umesinzia uelewe kama mimi ni nani? Miss Gumhui. Anambia bana, mimi sio Geumu. Ndio akakumbuka. Anacheki hivi. Hey, ni bosi mjinga mjinga ndo amepiga. Ndo kaanza samani niko kwenye usingizi bado. Umenipiga kwa sababu gani? Anaambia nimepiga tu njoo kwamba haujabadilisha namba na kwamba hautaki kunidhulumu kile ambacho tumekubaliana. Afa akakata. Sasa ndo nini tena? Hivi hajui kwamba ni saa 10 alfajiri? Yaani watu wengi wana shida gani? Au ni kichani ni? Ana akili nzuri eh. Sasa una sapaka hata sipati usingizi tena hapa. Alafu bado tu masaa 2 niamke niende ofisini.